Oh, Mama Kija huyo. Naona umejaa kama wote. Yaani unapendeza sana ukisuka mtindo huo. Vipi? Unaendeleaje na hali? Maana leo nimekuletea matunda kama yote.
Hivi wewe mkaka, mbona una shobo sana? Au nikuulize, una shida gani na mimi? Au unataka nini kutoka kwangu?
Tausi, naona una furaha na mimi na nimekuwa ni mtu wa kukuuzi mara kwa mara, ila naomba unisamehe. Na nimekuletea matunda kwa kuwa yana umuhimu sana kwa mtu mwenye ujauzito kama wewe. Na kingine, najua kuwa Gozi ana furaha na wewe, na ndio maana anashindwa kukuzingatia kwenye baadhi ya vitu licha ya kuwa wewe ni mjamzito. Lakini kwa kuwa mimi nipo kama shemeji yako, wacha nikupe kampani na nitahakikisha nasimama na wewe. Lengo tu uwe na furaha, na hata uwe mtoto aliyokuwa tumboni, endapo atakapozaliwa azaliwe akiwa na afya bora.
Unajua toka tufahamiane leo ndo umeongea kitu cha maana. Nahisi kama ndo naanza kukuelewa.
Nashukuru sana shemeji yangu kwa kunifanya niwe karibu na wewe. Utayatumia hapa matunda, na pindi tu atakapoisha usiache kunijuza ili nikuletee mengine.
Sawa shemeji yangu, asante.
Malesa, ulisema unamhitaji mke wako, si ndio?
Yeah, namhitaji tena kwa udi na uvumba.
Sawa. Mimi nahitaji tufanye dili. Niambie kama uko tayari.
Dili? Dili gani?
Malesa, nafikiri unajua hapa ni mjini, hakunaga kitu cha bure.
Yeah, nalijua hilo. Uzuri mimi mwenyewe ni mtoto wa mjini. Namhitaji mke wangu. Kikubwa wewe kadili mezani, tujue tunalimaliza vipi.
Sawa, napenda watu kama nyinyi. Kwanza kabisa hapa ninapokaa ninadaiwa kodi. Cha pili, mtoto wangu yupo huko kijijini. Mpaka dakika hii sijamlipia ada. Tuanze na hayo kwanza, alafu mambo mengine baadaye.
Sasa wewe unahitaji mimi nifanye nini?
Swali zuri. Ili kumpata mkeo inapaswa uzingatie hivyo vyote nilivyokuambia.
Sawa. Au yote yanawezekana. Mimi naweza kufanya hivyo.
Oh. Jambo zuri. Kwanza kabisa Tausi mimi ni shoga yangu. Na chochote nitachomwambia hawezi kupindua. Ila tu nahitaji unihakikishie kwamba uko tayari kulea ujauzito wake.
Maya, mbona sikuelewi, unamaanisha nini?
Oh, tusitumie nguvu kubwa sana kuelewana. Tutumie nguvu yetu kwenye mashambulizi. Alipo Tausi, yule mwanaume hamtaki na anadai kuwa ule ujauzito sio wake.
Maya, maneno yako yana kakasi sana. Mbona sikuelewi?
Malesa, unapaswa unisikilize mimi kwa sababu mimi ndio kiungo mchezeshaji wa huu mchezo. Sasa nitakuelekeza kila kitu cha kufanya na nitakumegea kidogo kipande cha mchezo wetu.
Ni kipande kipi hicho?
Punguza papala. Nakwambia upunguze papala kwa sababu uwe nalo makini hili. Maana mwanaume aliyompa mimba Tausi alimbaka.
Alimbaka? Sasa inawezekana vipi mtu aliyebaka yupo uraiani?
Na inakuwaje anaishi na mtu aliyembaka? Hii inawezekana vipi? Mbona kama kuna kitu hakijakaa sawa?
Na ndio maana nimekwambia huu mchezo nahitaji niuchezeshe mwenyewe. Sasa basi, kila kitu nitakuelekeza namna ya kufanya.
Kiukweli unajua sana kupika shemeji yangu. Yaani hawezi kuamini jinsi ninavyokula ugali na dagaa, nahisi kama nakula wali na nyama. Da? Noma sana.
Shemeji bwana, naweza kupika wapi? Tunajaribu jaribu tu.
Ila nimefurahi na namshukuru Mungu kunikutanisha na mtu kama wewe. Yaani hii kwangu mimi naita kama bahati.
Shemeji, unaongea sana. Kula kwanza ushibe, utakuja kukabwa.
Sawa, acha nile nipunguze mchecheto. Lakini shem, mimi nina swali nataka nikuulize.
Shemeji, maswali tena wakati wa kula? Ila sawa, uliza.
Hivi unampenda kweli Blaza Gozi?
Sasa Shenzo, ni swali gani hilo unaniuliza? Hivi ningekuwa simpendi Gozi mpaka sasa ningekuwa hapa? Kiukweli mimi nampenda sana Gozi na naamini ipo siku atakuja kutambua upendo wangu. Yaani nampenda sana.
Ni jambo jema kama unampenda kwa dhati my brother. Lakini mimi nakuonea huruma sana kwa mapito unayoyapitia.
Yalishanitokea sana hayo kwenye maisha yangu ya ndoa. Kwa hiyo sishangai sana kuona hivi vitu vinatokea. Kama ni riziki yangu, inshallah atakuwa tu wa kwangu.
Pole sana kwa mapito unayoyapitia shemeji yangu. Ila nakuomba usiwe na mawazo sana mpaka ukahatarisha afya ya mtoto huko tumboni. By the way, mimi nikimaliza kula chakula kuna sehemu nitaelekea. Nitaelekea kwa mjomba wangu mara moja. Kwa hiyo nafikiri tutaonana baadaye.
Oh, sawa. Utamsalimia mjomba ukienda.
Sawa.
Mayele, nimekusimamisha hapa kwa jambo moja tu. Nataka nikuulize. Mimi ni mpenzi wako? Au tulishawahi kudeti?
Wewe Tausi, mbona sikuelewi unamaanisha nini?
Usichokielewa ni kipi Mayele? Yaani unapata wapi ujasiri wa kwenda kumwambia shoga yangu Maya maneno ya kipuuzi kama yale? Eh? Tena mbaya zaidi, unamwambia eti mimi malaya. Mayele, mimi malaya? Ulishawahi kulala na mimi wewe? Eh? Naongea na wewe Mayele. Nataka unijibu, ulishawahi kuona mwili wangu?
Hivi Tausi, unafikiri laiti kama ungekuwa wewe ndo mimi, ungefanyaje? Kumbuka nimekutoa kwenye mikono ya shangazi yako. Shangazi yako anajua uko na mimi. Alafu leo hii umekutana na mtu barabarani umenikataa.
Lazima niongee ukweli. Wewe ni binadamu, haya likikukuta la kukukuta, analaumiwa nani? Nitupiwe mzigo mimi? Nimejivua kwa usalama wa raia na mali zao, nikasema ya Rabbi, ili hapa goma lenu na waachieni, sitaki shida na mtoto wa mtu. Sasa ulitaka nifanye nini? Wakati mimi mpango wangu hizi taarifa zifike kwa shangazi yako ili jambo liende vizuri. Huyu vipi huyu hii? Mimi ananiuzi.
Maele, nakuheshimu sana. Naomba na wewe uniheshimu. Sijawahi kukuomba msaada, ila wewe mwenyewe ndio ulitaka kunisaidia. Kwa bahati mbaya haikuwa hivyo. Sasa basi, fanya maisha yako, nifanye maisha yangu. Sitaki tena mazoea na wewe.
Hii sasa ukweli tusiseme. Haiwezekani mimi naliona toto ili hapa wanaenda kumunya watu wengine. Mimi nakula kwa macho. Maana yake nini? Yaani kama umposti ndo unamposti meme, hii imekaaje hii? Mimi mwenyewe roho inaniuma vile vile. Wewe hujui tu. Kwa nini bwana? Na nitasema zaidi ya hilo. Maana
Anko, unajua ili kusudi ufikie lengo ni lazima upambane sana. Na maisha ya mjini hautakiwi uishi kiboya. Na ndio maana nimekupambania mpaka leo hii mambo yameenda vizuri.
Sawa mjomba, mimi nimekuelewa na nipo na kusikiliza kwa kila hatua. Labda nikwambie, mimi nakutegemea wewe mjomba wangu.
Unajua anko, ilikuwa ni ngumu sana mimi kukuingiza katika chama chetu cha udalali. Lakini ilikuwa hakuna jinsi. Mimi ni lazima nipambane ili kusudi mambo yako wewe yakae sawa. Kwa hiyo hapa kinachotakiwa ni wewe uje ofisini pale ili kusudi uweze kufuata utaratibu mjomba wangu. Nitahakikisha mpaka maisha yako yanakuwa sawa. Mimi nipo.
Sawa mjomba wangu, mimi nimekuelewa na nakushukuru pia kwa ulichonifanyia. Lakini pia nashukuru kwa kunipambania mjomba wangu. Hii ndio maana ya mjomba. Mjomba ni mama. Labda nikuahidi, mimi nitapambana, nitahakikisha sikuangushi, nitafanya kazi kwa bidii ili na mimi nije kubadilisha maisha yangu. Nije kupanga kama ulivyopanga hivyo mjomba wangu.
Lakini mjomba, hata hivyo kuna jambo moja la msingi sana. Unajua mimi na wewe tunakutana mabarabarani tu huko. Imezidi sana wewe umekuja hapa nyumbani kwangu, lakini sijui unaishi wapi na wala unakaa na nani. Sasa haya mambo mjomba sio mazuri. Unajua huu mji ni mkubwa sana. Huu mji una siri nyingi sana na una mambo mengi mazuri na mabaya. Kwa hiyo kama hautajali, naomba utafute siku mjomba wangu ili mimi nipafahamu wewe unapoishi. Nijue unaishi na nani, unakaa wapi, hata huyo aliyekusaidia kwa kipindi chote hapa mjini pia nimfahamu, ili mambo mengine yaweze kuendelea mjomba wangu. Ni hilo tu bwana Anko Shenzo.
Mimi nimekuelewa mjomba wangu. Ngoja nitafute siku ambayo wenyeji wangu watakuwepo ili nikikupeleka upate kufahamiana nao.
Sawa.
Mwenzetu vipi? Mbona tabasamu limekuwa kubwa hivyo?
Hauwezi kuamini, mguu uliotoka mtume kauombea bana. Na hivi ninavyokuambia, mjomba wangu amenitafutia connection ya kazi ya udalali. Kwa hiyo hivi karibuni nitaanza kupata pesa.
Hongera, maana kazi ya udalali inalipa. Maana tulikuwa na jirani yetu huyo alikuwa anafanya kazi kama hiyo na nilikuwa naona mafanikio yake.
Kwa hiyo ndio hivyo, kesho naweza nikaenda kwenye ofisi zao kwa ajili ya kunipa mikakati ya kazi, na ikiwezekana naweza nikaanza kazi siku hiyo hiyo. Vipi? Brother amerudi?
Nani? Huyo jini kisilani? Bado hata hajarudi.
Sawa. Vipi? Maembe atakuwa anatosha au nikuongeze mengine? Maana mjomba amenipa visente kidogo.
Asante, usijali, maembe yanatosha. Ila kama nitakuwa na uhitaji, basi atahusika baba mwenye mtoto Gozi. Mbona uko hivyo?
Amna. Mimi niko ndani hapa.
Malesa, tambua hili jambo lako ni gumu sana, na ndio maana muda wote najaribu kufikiria tawezaje kulimaliza hili.
Na ndio maana nilihitaji uwepo wako hapa. Simu yangu haiwezi kuondoka bure. Kwa hiyo nahitaji unipe maarifa. Tunafanyaje?
Najua uwezo wa kumpa mwanamke mimba wewe hauna, na kwa sasa kwa bahati mbaya mwanamke wako ni mjamzito. Hayo yote angekuja kuwezekana endapo mwanamke angekuwa anakupenda.
Sasa huo ndo ukweli. Kwa hiyo tunafanyaje?
Kwa sasa naona ile picha tumwachie yule mwanamke, kwa maana yeye ndo mwenye uwezo wa kulichezesha. Alafu kingine, yeye ndo anamjua vizuri Tausi. Nadhani hili jambo litakuwa jepesi sana.
Kwa hiyo tumekubaliana tufuate maelekezo ya Maya.
Ya, ndio hivyo bro.
Hivi Shemshenzo, talanta yako ni nini?
Mimi bwana, talenti yangu pamoja na ndoto zangu zilibobea kwenye uchezaji wa mpira wa miguu. Ila kuna mwanangu wakati tunalicheza sodo, kwa bahati mbaya akajikuta amenichezea rafu na nilivunjika mguu. Kwa hiyo hapo ndo ikawa mwisho wa ndoto zangu. Japokuwa nilitamani sana na mimi nije nifike mbali. Sema ndo hivyo, mipango ya Mungu anaijua mwenyewe. Japokuwa ndoto zangu zimekufa, lakini maisha yangu bado yanaendelea.
Jamani, pole. Kwani ulikuwa unacheza namba ngapi?
Mimi nilikuwa ni namba 6 bwana. Tena ni namba 6 mahiri. Yaani nilikuwa nikivuruga pale kati.
Vipi Tausi, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe. Pole na kazi.
Asante. Hii ni nyama. Sasa nilikuwa nataka ukipika hii utanitolea kwangu pembeni kwa sababu huwa sipendi ya viungo.
Sawa, usijali. Hata mimi pia napenda ambayo haina viungo. Kwa tutatumia wote.
Okay. Vipi Shenzo?
Safi tu bro. Naona leo umechelewa.
Kawaida. Basi mimi niko ndani.
Mimi ni mgeni ambaye nimekuja bila taarifa, lakini naombeni mnipokee.
Sawa. Nani mwenzetu? Na unahitaji kitu gani labda?
Nyinyi vijana wawili hamnifahamu, lakini mke wangu Tausi ananifahamu vizuri.
We! Malesa, koma! Tena koma taratibu mpaka uzoee. Ni nani mkeo hapa?
Tausi, hapa ni nyumbani kwangu na huyu ni mgeni wangu. Kwa hiyo niachie mimi. Bro, hebu nikabili mimi.
Bila shaka wewe ndio Gozi.
Yeah. Of course yes.
Sasa sijui nikusaidie nini.
Uko smart sana bro. Unajua mimi nilivyosikia taarifa zako nikajua mtu fulani hivi wa ajabu wa hovyo, lakini sio nilivyofikiria. Sasa labda nikuulize, kwa nini uliamua kufanya vile?
Sijakuelewa. Ni taarifa gani ambazo unazo kunihusu mimi? Na kitu gani kilichokuleta hapa?
Labda nikwambie, mke wangu Tausi alibakwa na mbakaji sio mwingine, anaitwa Gozi. Sasa inanishangaza umetumia uchawi gani, yani kumrubuni mwanamke uliyembaka ukaendelea kuishi naye. Yani mbakaji na mbakwa wameliziana mpaka kuwa mke na mume. Kwa mimi ninachokiamini, ukimbaka mtu mnakuwa panya na paka. Sasa kuna nini kinaendelea kati yenu? Bro, Tausi ni mke wangu. Tambua mke anauma, lakini mimi nimekuja tu kukupa taarifa, japokuwa sijui hata nitafanya nini. Tausi, mapenzi yangu kwako ni kama maji ya bahari, hauwezi ukayapima kwa fimbo.